Kwamba sitaka nirudie wala. Ikitokea imerudia Tony amefanya kitu chochote kwenye mtaa
Jana ulisema unatembea na kitu unachoma choma kila mtu kwenye mtaa.
Lala basi nikutengeneze.
au popote, mimi babangu, naomba Mungu ananiona.
Lala chini.
Mimi sio babako.
Lala chini.
Babangu hapana.
Sogea basi lala nikutandike vizuri.
Haya babangu.
Lala.
Lala, lala sasa, uachiwe.
Lala sasa.
Lala.
Lala.
12.
Na usijiguse.
Viboko 12 ndio nikuache.
Ukijigusa tunafuta.
Sawa?
Ukigusa tunafuta.
Ujue mimi sinaga utani. Nikipiga unasema moja.
Ukigusa umefuta.
Sema moja.
Piga wa chini kidogo.
Sema moja.
Moja baba.
Piga wa chini kidogo, usipige hapo juu hapo asikii.
Sema moja.
Moja baba.
Huyu ni msanii eh?
Kaa vizuri. Kaa vizuri tukutengeneze. Sisi tunataka uache tabia.
Apige kwa chini hapo. Apige hata wewe.
Sema mbili. Kaa vizuri basi. 12 nimekwambia.
Eh?
Bado lala lala.
Mpaka ushindwe kutoka.
Lala lala lala.
Tano baba.
Basi tengeni wewe.
Usiguse, ukigusa umefuta.
Ukigusa umefuta.
Bado 6 7 bado 8.
Mgongo kidogo. Eh.
Hapo mgongo.
Mama yake mke wake akaja akachukua. Wakasema Bakhresa akaniambia jioni atakuja niende na mzee na babangu pale kwake. Tuende tukazibiwa pale. Ikashindikana usiku. Leo asubuhi balozi akaja nyumbani na bibi pale. Wakaongea na baba, akaenda kwa mke wake na baba Kristo. Baba Kristo alikuwa yuko ampeleka maziwa. Wakaongea na baba Kristo akanisamea, akasema nimemsamea. Ya kwanza nilibaka kukapishe chuma hizi scraper.
Eh.
Kwepa.
Ehe. Ehe, kingine?
Tunajua hiyo tumekamata.
Ndizi.
Ehe.
TV hujaiba.
Hapana babangu.
TV hujaiba mampare.
Hapana babangu. Unajua kwa sababu gani nimemwambia hivyo?
Eh.
Mimi unajua kama ingekuwa kweli wakati mimi naongea alikuwa yuko hapo, akasikia nilichokuwa nakiongea hapo. Kwa na mke wake akaniambiaje? Nasikia jana mwanangu, sababu ile ni mama mdogo wangu, ni kama mama wangu. Akaniambia jana nasikia hivi na hivi. Nikaanza kumhadisi. Mimi nimetoka kuchukua hela kwa baba ya unga. Wakati nashuka hivi, mwenyekiti
Hamna.
Huyu hataki kazi.
nilipoona gari yenu imepakiwa pale.
Kaje kazi wewe.
Alitafutiwa
Hujaiba kuku kwa Barita
Nilipoona gari
kazi kila siku alipo 10,000, kila siku.
kwa kutoa na mabati kule Njiro unaondoka.
Kila siku alipo 10,000.
mimi sijaiba kwa Barita.
Yaani ukitoka tu teni yako hapo.
Nilipoona ile gari yenu pale, ndo nilipoona gari yenu pale nikamwambia mimi nafanya kazi kibarua hapo kwa dada ameniajiri.
Sasa ameharibu kazi.
Yaani hapo alikuwa ajiria alishafanya tukio.
Eh? Ni mwizi wa ndizi balaa. Wewe sasa wakija kukuchoma, maana sasa hivi watu wanachomwa.
Mimi ni ndizi moja tu nimeiba, alafu pale kwa dada kazi nimefanya kweli mimi sitaiba tena.
Hapa kwenu.
Eh.
Ndio huyo hapa eh.
Shambani kwenye majani.